Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho haya ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia inasema katika Waebrania 11:6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Pia Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo basi rafiki, fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na ndio maana sisi tuko hapa kujenga na kuimarisha imani yako ili uweze kumpendeza Mungu kila siku. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, usisahau kubonyeza kengele, lakini pia share na wapendwa wengine, lakini pia usisahau kulike utakapoangalia video. Lakini pia unaweza ukapata mafundisho haya kwa njia ya sauti katika podcast. Kuna Google Podcast, kuna Apple Podcast na kuna Spotify. Nenda pale, andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, utapata mafundisho yote ya nyuma na ambayo yataendelea kuja. Kwa hiyo na unaweza ukapakua, ukadownload yale mafundisho, ukasikiliza mwenyewe kwa wakati wako. Kumbuka, siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena na tena na tena. Na kama ungependa kutumia mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza ukajiunga kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge katika namba 0764500242, 0764500242. Na ukifanya namna hiyo, basi utaweza kuunganishwa na utaweza kupata mafundisho moja kwa moja. Nikushukuru wewe ambaye unasikiliza kila siku na kufuatilia mafundisho haya. Asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa kuhamasisha wengine, na asante pia kwa kufundisha wengine. Tunaendelea na somo letu linalosema fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Nimekuwa nikijaribu kusisitiza hilo jambo na tukienda kwa mifano michache michache. Lakini kabla ya kuendelea, basi nikushukuru wewe pia ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Pia nikutie moyo, hamasisha wengine washirikiane na wewe, mwanzishe kikundi cha maombi kuombea injili ya Kristo isonge mbele. Inawezekana wewe usiwe huku kwenye mimi ambako nafundisha na kuzungumza, lakini wewe ukawa una control kila kitu kwa maombi. Tunaenda sawa sawa. Kwa mimi na wewe tukipartner, basi mambo yanakwenda vizuri sana. Na siku ile ya mwisho utakaposimama mbele ya Yesu, utashangaa mavuno ambayo uliyasababisha yakaja katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya maombi yako. Na kama umekwama mahali labda unahitaji kuelekezwa namna ya kuomba, tuma message, tutakupigia, tutakupa maelekezo, tutakupa mistari ya kusimamia na namna ya kuomba, alafu mambo yatakuwa safi. Ni shukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Niwape hongera sana, niwape hongera sana kwa ajili ya hilo. Na niseme tu kwamba mmeonyesha kwa vitendo mnapenda kama Mungu. Mungu alipenda hata akatoa. Na wewe umeonyesha upendo wako kwa Mungu, kwa Bwana Yesu, kwa Roho Mtakatifu na kwa watakatifu wengine na kwa watu baki, kwa kutoa sehemu ya mapato yako ambao umeyapata kama zawadi kutoka kwa Mungu na kuhakikisha kwamba umekuwa baraka kwa watu wengine. Hakika umebarikiwa ili uwe baraka. Kumbuka kuna watu ambao hawatakaa waweze kusikia injili isipokuwa kupitia redio. Hawatakaa waweze kusikia kweli ya Kristo isipokuwa kupitia vipindi vya redio kama vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo unavotoa na kushirikisha kulipia gharama, basi unakuwa umechangia. Nikumbushe tena, vipindi vya Neema na Kweli katika redio haviruki bure. Tunalipa gharama. Tuna gharama ambayo tunalipa kila siku. Lakini sio hivyo tu. Sina mfadhili, sina wafadhili, sina wazungu kutoka nje ya nchi. Walipaji ni nani? Walipaji ni kama wewe na mimi ambao tunasema yes, hii kitu inatakiwa iende iwafikie watu wote. Kila mtu anajiita Mkristo anatakiwa awe mwanafunzi wa Kristo. Na kwamba umeamua kufanya ni jukumu lako na mimi nimeamua kufanya ni jukumu langu, kwa pamoja tunashirikiana na hii kazi inasonga mbele. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee kidogo, tuangalie mambo machache. Sasa tumeshaangalia vitu vingi sana. Leo ni siku yetu ya Jumapili. Nikumbushe tu kwamba kila siku tano zile za mwisho tulikuwa tunaangalia, ama wiki ya mwisho tunazungumza habari ya ustawi na fedha kwa ajili ya kuweza kusaidia watu waweze kufanya kuchangia ama kutoa wakiwa katika imani waweze kuachilia jambo fulani. Sasa nimezungumza mambo kadhaa katika wiki hii. Leo ni siku ya Jumapili. Nilikuwa naona ni vyema nitoe fursa tuweze kufanyia mazoezi kile ambacho tumejifunza kwa siku hizi kadhaa, alafu kesho tutaendelea na, kwa sababu sioni sababu ya kuliachia hili somo. Kumbuka tusema tunaanza na Roho Mtakatifu na tunamaliza na Roho Mtakatifu. Tulikuwa tumezungumza namna ya kuanza Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu, lakini kunakuwa na Roho Mtakatifu hapa katikati katika mchakato mzima wa kupanda mbegu yangu. Alafu baada ya hapo nikishapanda nini kinatokea? Najuaje wakati wa kuvuna umefika ama wakati wa kuvuna hujavuna? Vipi ikitokea kama mavuno yangu yamechelewa? Ama vipi ikitokea kama naona kuna mambo ya kuzungumza kadhaa ambayo nafikiria tutaongeza wiki nyingine moja wiki inayokuja ili tuweze kutatua hiyo changamoto alafu tuweze kuendelea. Lakini siku ya leo nikumbushe tu kwamba rafiki, tumefundishana yote haya kwa sababu Paulo alituonyesha kitu kizuri. Kumbuka fedha ni zawadi, lakini kumbuka pia kanuni ya kupanda na kuvuna ndio ambayo tumekuwa tukiangalia. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Wakorinto wa pili, kwa kuwa ni siku ya action leo. Wakorinto wa pili mlango wa 9 na tutaanza mstari ule wa 5, wa 6, wa 7, tutasoma na wa 8 katika Biblia ya Neno, katika Biblia ya Neno. Alafu anasema hivi: kwa hiyo niliona ni muhimu okay. Kama haujasikiliza vipindi vilivyopita, vipindi vyote 6, tafadhali katafute usikilize. Nenda kwenye YouTube, nenda kwenye podcast, Google Podcast, Apple Podcast, kwenye Spotify ukasikilize. Ukasikilize ili tuweze kwenda sambamba. Vinginevyo utaona nyota na mangamngamu hapa, utaelewa nazungumza nini. Tuko sawa? Kwa hiyo tuendelee. Anasema kwa hiyo niliona ni muhimu niwahimize hawa ndugu watangulie kuja huko kwenu kabla yangu, wafanye mipango ya hayo matoleo ya ukarimu mliokuwa mmeahidi, ili yawe tayari kama matoleo ya hiari, wala si kama ya kutozwa kwa nguvu. Kumbukeni kwamba yeyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachohitaji, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Kumbuka nilikwambia tumebarikiwa ili tuweze kuwa baraka. Tumebarikiwa ili tuweze kuwa baraka. Sasa kwa kuwa wewe ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa, maana yake ni kwamba Mungu alikusudia wewe uwe baraka. Kwa siku ya leo nataka nikupe fursa baada ya kusikiliza. Kumbuka, nataka leo ufanye mazoezi. Umshirikishe Roho Mtakatifu. Kumbuka tuliona kwamba mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nikakwambia kumtegemea Bwana maana yake ni kufanya kumtegemea Bwana kwa moyo wako wote maana yake ni kufanya maamuzi sawa na neno lake. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nataka nikupe challenge. Hallelujah. Nataka nikupe challenge kwamba tuna gharama za kulipia katika radio station. Haijalishi, inawezekana unasikiliza uko Kilimanjaro, uko Arusha ama uko Manyara. Kumbuka jana tuliona yule mtu wa talanta moja alificha ile talanta kuifanyia biashara kwa sababu kwenye akili yake alikuwa anaona hana. Na Bwana Yesu akasema kwa kuwa huyu mtu anaona kuwa hana, basi hata kile kidogo alichonacho kinachukuliwa. Lakini wale waliofanyia biashara, Bwana Yesu anasema ni kwamba walikuwa wanaona kuwa wana kitu, na ndio maana wakachukua hatua ya imani wakafanyia biashara, na hivyo wakazidishiwa tele. Kwa hiyo nataka nikuchallenge wewe. Mshirikishe Roho Mtakatifu akuonyeshe. Mwambie Roho Mtakatifu, nafahamu Mungu anatoa mkate uwe chakula na anatoa mbegu ya kupanda. Ninafahamu katika kunihudumia kwamba kuna mbegu ya kupanda ipo katika maisha yangu siioni, naomba unionyeshe. Na kama sijaipokea kutoka kwako, basi niko tayari kuipokea. Kwa sababu anasema anampa mkate uwe chakula na mbegu ya kupanda. Sasa nisikilize. Watu wengi mnashindwa kushiriki kwenye kazi ya Mungu kwa sababu hii. Hamjatia kipaumbele habari ya kupeleka injili ya ufalme wa Mungu na kweli ya Kristo kama mlivyotia kipaumbele kwenye kulipa kodi ya nyumba, kwenye kulipa ada ya watoto.
Siku utakapoamua kutia kipaumbele ufalme wa Mungu kwanza, ukatia kipaumbele katika kusapoti injili, kusapoti kazi ya Mungu, hutakaa uweze kukosa fedha ya kutoa hata siku moja. Sasa hivi hauna, sio kwa sababu Mungu hajakupa. Hauna kwa sababu unasema hauna. Lakini ukweli ni kwamba unayo, sema hauoni. Na hauoni kwa sababu adui amekupiga upofu katika macho yako, kwa hiyo hauoni. Na wakati Mungu alikupa mbegu ya kupanda kwa sababu anataka kuizidisha hiyo mbegu na kufanya mazao yako ya haki yaongezeke. Kumbuka, sababu ya Mungu kutaka wewe utoe kwa ukarimu nini? Kwa nini anataka utoe kwa ukarimu? Angalia ule mstari wa 8. Anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila kazi njema. Kwa hiyo Mungu anataka utoe kwa ukarimu ili aachilie baraka yake na neema yake juu ya maisha yako, ili wewe uzidi, uongezeke, uongeze kiwango cha utoaji wako na kiwango cha ushiriki wako katika kusaidia wengine. Yes, kusaidia ufalme wa Mungu usonge mbele, lakini pia kusaidia wengine wenye mahitaji. Ndio lengo la Mungu. Kwa sababu gani? Amekuita wewe uwe baraka. Tunakwenda sawa sawa. Sasa tuna fursa hapa rafiki. Tumejifunza mwezi mzima. Kwa wale ambao wamejiunga na sisi na redio kuanzia mwezi huu, najua itakuwa ni wageni, lakini kwa wale ambao mmekuwa mkinisikiliza mwaka jana wote, mnafahamu ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo mimi ningekushauri uchukue hatua moja, muulize Roho Mtakatifu. Mwambie nataka kushiriki kuchangia vipindi vya Neema na Kweli. Nionyeshe mahali ambapo kipo kiasi ambacho naweza kutoa ili kazi ya Kristo iweze kwenda mbele, ili mbegu zangu ziweze kuzidishwa, na ili mimi nipate mavuno, ili neema ya Mungu ije katika maisha yangu, niwe na utoshelevu siku zote katika maeneo yote ya maisha yangu. Naomba nionyeshe hiyo mbegu. Roho atakuonyesha. Alafu Roho akishakuonyesha, kumbuka matoleo yanatolewa kwa moyo na kwa mdomo. Lazima uongee na hicho unachokitoa. You see, ngoja nikwambie. Kwa mfano, amesema kupanda na kuvuna hakutakoma. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharage utavuna maharage. Fedha ina uwezo wa kuwa kitu. Unaweza ukachukua fedha ukaigeuza ikawa maharage. Kivipi? Nenda dukani, mwambie nipe maharage kilo 5. Hiyo hela itakuwa imeondoka mikononi mwako, wewe utarudi na maharage. Fedha unaweza ukaigeuza ikawa simu. Fedha unaweza ukaigeuza ikawa pikipiki. Fedha unaweza ukaigeuza ikawa nguo. Kwa hiyo fedha inakuwa kitu chochote kufuatana na wewe unavyotaka. Kwa hiyo mbegu ambayo utaitoa leo hii kwa ajili ya kupanda katika ufalme wa Mungu, nataka uiamue, ipe jina, name it, ipe jina. Kwamba hii shilingi 50,000 naiita ada ya watoto. Tunakwenda sawa sawa? Hii shilingi 50,000 naita ada ya watoto. Sasa tukiwa kwenye hilo, angalia tena kwenye Marko. Marko 11, 23 hadi 24. Marko 11, 23 hadi 24. Alafu anasema, naomba nisome kwenye Biblia ya Neno, Biblia ya Habari Njema, sorry, Biblia ya Habari Njema. Marko 11, 23 hadi 24. Anasema, huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema, nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Amini mambo yote unayoyasema yatafanyiwa kazi, basi, ama yanafanyiwa kazi, basi atafanyiwa jambo hilo. Anasema, kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Sasa kumbuka, ukipanda mahindi utavuna mahindi. Kwa hiyo ningefanyaje? Ningesema hivi, ningechukua ile 50,000, ningesema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii 50,000 naiita ada ya watoto. Naamini ninapotoa hii 50,000 na kuipanda katika ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Kwa hiyo ile 50,000 nimeita ada ya watoto. Kwa hiyo Baba, hii 50,000 naita ada ya watoto. Ninaamini ninapoipanda katika ufalme wa Mungu, sawa sawa na Wakorinto wa pili 9:8.
8 ama Wakorinto wa pili 9:10 ama Wafilipi 4:19 kwa ule mstari. Sasa kwa nini tunasema hivyo? Nisikilize. Kwa mfano Wafilipi 4:19 nasema, na Mungu wangu atawajaza kila kitu mnachokihitaji sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nasema hii 50,000 naita ada ya watoto, naipanda katika ufalme wa Mungu sawa sawa na Wafilipi 4:19. Sasa nisikilize vizuri. Wafilipi 4:19 ni neno la Mungu, ni sawa sawa na kile kiini kinachokaa ndani ya muhindi. Kumbuka una gamba la nje alafu na kile kiini kilichoko ndani. Neno la Mungu ni kile kiini kilichoko ndani. Ili gamba la nje ni hiyo fedha yako. Tunakwenda sawa sawa. Maharage huwa yana kiini kilichoko ndani, alafu lile gamba la nje ndio hiyo fedha yako. Kwa hiyo unaposema ada ya watoto ni gamba la nje, alafu lile neno linakaa ndani ya hili gamba. Kwa hiyo itahakikisha kwamba kitakachoota ni sawa sawa na hili gamba lilivyo nje. Najuaje hii ni harage? Kwa kuangalia lile gamba la nje. Najuaje hii ni mwindi? Kwa kuangalia gamba la nje. Tunakwenda sawa sawa. Lakini kiini chenye uhai huwa kiko ndani. Kwa hiyo kiini chenye uhai ni neno. Kwa hiyo ndio maana anasema Baba, hii 50,000 naita ada ya watoto, ninapopanda na kuitoa katika ufalme wa Mungu sawa sawa na Wafilipi 4:19, ninaamini ninapokea shilingi, labda nataka milioni 1, ninaamini napokea shilingi milioni 1. Baba asante, nimepokea na kurudisha sifa, shukrani na utukufu. Amen. Then hiyo hela natuma, imetoka hiyo. It is done. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Na ndio maana huwa nawashauri watu waandike. Andika leo tarehe fulani saa fulani nimepokea shilingi milioni 1 kutoka kwa Baba, sawa sawa na Wafilipi 4:19. Sasa hiyo hela uliotoa 50,000, yes, umeipa jina kwamba ni ada ya watoto, lakini pia imekusababisha wewe uachilie imani yako. Tunasema ni point of contact for releasing your faith. Ni kitu ambacho umekitumia kuachilia imani yako. Sasa ukishafanya hivyo, ujasiri wako, tegemeo lako haliko kwenye ile hela ulioitoa. Tegemeo lako, ujasiri liko kwenye Wafilipi 4:19, lakini pia na Marko 11:24 iliyosema kwamba amini umepokea nayo itakuwa ya kwako. Kumbuka 23 amesema lolote unalolisema ndivyo utakapokuwa. Kwa hiyo uliposema kwamba hii 50,000 ni ada ya watoto, umetoa na unaamini umepokea milioni 1 ada ya watoto, na kuhakikishia lazima ije milioni 1 hivyo hivyo. Kwa sababu Bwana Yesu alisema yale unayoyasema ukiamini moyoni wako bila kuona shaka ndiyo utakayofanyiwa. Na akasema lolote unaloliomba ukiwa katika maombi amini kuwa limekuwa. Kwa hiyo ukishiachilia, anza kumshangilia Mungu, anza kumfurahia. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili 9:7 akasema ukitoa toa kwa ukarimu, usitoe kwa uchoyo wala kwa kulazimishwa. Kwamba wewe mwenyewe umekaa ukafanya maamuzi, umemshirikisha Roho Mtakatifu, amekwambia hii hela ulionayo haitoshi, lakini itie mikononi mwa Yesu, itaama ufalme. Iweke mikononi mwa Yesu, ipande katika ufalme. Ukipanda katika ufalme, manake imetengwa na mfumo wa laana, imetengwa na mfumo wa mauti, imeingia kwenye mfumo wa uzima, imeingia kwenye mfumo wa baraka. Na baraka inapokuja juu ya kitu chochote, kazi yake nini? Kuzidisha. Inasababisha fruitfulness, multiplication. Kwa hiyo inasababisha fruitfulness, multiplication. Inasababisha nini? Kuzaliana, inasababisha maongezeko. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaishi. Kwa kuwa umepanda katika ufalme wa Mungu sasa, ufalme wa Mungu unawajibika kuingia kazini kuhakikisha kwamba hiyo shilingi milioni 1 inakuja. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Lakini usisahau, kwa kuwa umeanza na Roho Mtakatifu, ukishaachilia, kumbuka Roho Mtakatifu anakusaidia kiasi, mshauri wako ndio anaitwa mshauri wa ajabu, anakusaidia kiasi cha kutoa, lakini pia umeshatoa, amekupa na mstari wa kusimamia, amehuisha na imani ndani mwako. Unaanza kumsikiliza baada ya hapo akupe maelekezo wapi pa kwenda kuvuna hiyo milioni 1. Sasa watu wengi sana huwa wanatoa alafu hawamsikilizi Roho Mtakatifu kwamba hiyo hela naivunaje vunaje. Kwa hiyo wakati mwingine mavuno yanapita hapo mbele yao hawaoni. Wakati wangekuwa wamemshirikisha Roho Mtakatifu angesema mavuno yako hayo hapo, claim hiyo hela, chukua hicho kitu kitakupatia. Si kwa hiyo fursa zinawapita za kupata mavuno yao kwa sababu wamelala usingizi, kwa sababu hawakumshirikisha Roho Mtakatifu. Ndio maana alisema anza na Roho Mtakatifu, maliza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inawezekana pia ulikuwa unataka gari, labda unataka gari, labda gari umeambia ni shilingi milioni 15, milioni 20, lakini hela ulionayo labda ni shilingi milioni 2, labda ni shilingi milioni 1, labda ni shilingi 700,000, mimi sijui una shilingi ngapi. Na ukaangalia kabisa ukasema yes, kiasi hichi kinatosha kabisa mimi kuachilia imani yangu, nina ujasiri sawa sawa na neno la Mungu, nikitoa hii italingania mavuno ninayotaka. Kumbuka nilikwambia mavuno ndo yanaamua kiasi cha mbegu kinachopandwa. Kwa hiyo unaweza kukuta unataka kujenga nyumba, hii tutaongea kuanzia kesho. Unataka kujenga nyumba, Nyumba labda ya milioni 30, lakini hela ulionayo piga huo, umehangaika, umerunguka, umefanya hivi, una milioni 4 tu. Na kila ukiangalia dalili huoni namna ambavyo milioni 4 inaweza kuongezeka. Unajua unaifanyaje? Ipeleke mikononi mwa Yesu, iame ufalme, itoke kwenye ufalme mfumo wa ulimwengu huu, iingie mikononi mwa Yesu katika ufalme wa Mungu. Ikiama katika ufalme wa Mungu, tunasema kwa Kiingereza imeama jurisdiction, imeama eneo. Na ikishaingia mikononi mwa Yesu, maana yake ni baraka ya Bwana inakuja inakaa hapo juu ya hiyo fedha, then inasababisha multiplication. Then unashangaa kila kitu ufalme wa Mungu unaanza kushughulika kuconnect upate kiwanja, kuconnect uanze kupata hela na material ya kuanza kujenga. Sijui kama unanielewa ndugu ninachokizungumza. Na nilikuwa naelezwa hapa majuzi hapa, kama siku mbili zimepita. Nilienda nikafanya semina mahali, baada ya kufundisha ndugu mmoja akaja akasema nataka kujenga shule na itanigharimu milioni 50, lakini hiyo hela sina. Na nilikuwa nimefundisha haya haya nayokufundisha. Akasema na shilingi 100,000, naomba unisaidie tupatane ili kazi iende. Kwa hiyo tukafanya maombi, akatoa hela yake. Unajua kilichotokea? Haikuja milioni 50 kwa mkupuo, ilikuja kwa vipande vipande, lakini mwisho wa siku milioni 50 ikatimia na ameshajenga awamu ya kwanza shule yake. Kwa hiyo inawezekana rafiki, usiniambie hichi kitu hakifanyi kazi. It works. It works. Kwa hiyo leo nataka nikupe fursa. Lile hitaji lako ulilonalo, nataka uchukue mbegu, ufuate maelekezo niliyozungumza leo na hasa niliyozungumza wiki hii. Tuko sawa sawa, kwa kumshirikisha Roho Mtakatifu, alafu utoe, alafu uone matokeo yatakapokuwa. Ngoja niombe kwa ajili ya mbegu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya ndugu ambaye amenisikia. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umesema na moyo wake. Ninaachilia neema ya kutoa juu yake. Ninaachilia pia imani ya kutoa pamoja na kuweza kupokea. Baba, asante kwa maana anavotoa neema yako ya kuleta utoshelevu katika maeneo yote ya maisha yake siku zote inaachiliwa juu yake, nayo inamsababisha yeye kuzidi na kuongezeka sana katika kila kazi njema. Asante kwa maana next time atakapotoa atatoa zaidi ya ambayo ametoa sasa hivi, kwa sababu wewe ni Mungu wa maongezeko na Roho wako atakuwa amemfundisha kukua na kuongezeka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako. Amen. Kwa hiyo rafiki, ungependa hivyo, najua namba huwa zinataja mwisho, lakini ngoja nikutajie namba. Kumbuka nilikwambia gharama zetu, gharama mimi ya kuendesha vipindi vya redio nahitaji milioni 3 kila wiki. Kwa hiyo unaweza kupiga hesabu kwa wiki 4 inakuwa shilingi ngapi? Tuko sawa sawa. Kwa hiyo hebu toa kwa moyo wa uchangamfu, toa kwa moyo wa ukarimu, ukiamini kuwa pia Bwana naye ana move, anaingia kazini kufanya kile ambacho anafanya. Ufalme wa Mungu unaingia kuleta kile ambacho unatakiwa kuletwa. Kwa hiyo namba ya kama ungependa kutuma, ungependa kushiriki, unasema yes nimesikia, namba ni 0764 500 242, 0764 500 242, au kama unatumia Airtel namba ni 0789 500 242, 0789 500 242, au kama unatumia Tigo namba ni 0673 500 242, 0673 500 242. Na kuhakikishia fanya hivyo, chukua hatua. Mwingine anasema sina cash. Roho ataongea na wewe. Unaweza kukuta kuna kuku hapo, ukachukua kuku mmoja wawili ukageuza ikawa fedha. Unaweza kukuta una mbuzi akawa fedha. Unaweza kukuta una ng'ombe ikawa fedha. Unaweza kukuta una mahindi. Chochote kile ambacho Roho atasema na wewe, chochote kile ambacho Roho atakwambia fanya, usisite. Usiruhusu akili yako ikaanza kupiga hesabu. Kumbuka, mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Kile ambacho Roho alitia katika moyo wako wakati tunaongea, ndo hicho hicho kifanyie kazi. You see, usipofanyia kazi sasa hivi inazima. Kwa hiyo usisubiri, usivute, usitafakari, usifanye nini. Wewe step out in faith. Chukua hatua ya imani, achilia hicho kitu, alafu utaona. Sasa niambie kitu, nisaidie kitu kingine. Matokeo yatakapokuja, ukishatoa hiyo, ukishafanya kama ulivyokusudia kufanya, anza kumshukuru Mungu, anza kumfurahia Mungu, anza kumtukuza Mungu. Mwambie Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, ninalitukuza jina lako, ninaamini una uwezo wa kufanya kile ambacho umekisema. Ninajua una uwezo wa kukutana na mahitaji yangu yote sawasawa na Wafilipi 4:19. Najua una uwezo wa kukutana na mahitaji yangu yote sawasawa labda na Mathayo 6:33. Kwa anza kumshukuru, anza kumtukuza, anza kufurahi. Ikiwezekana anza kutoa ushuhuda, elezea uaminifu wa Mungu kwamba nimemwaminia kupata shilingi milioni 1, najua kwamba inakuja, najua kwamba inakuja. Kumbuka, kiasi cha mavuno unachotaka ndo kitaamua kiasi cha mbegu ambayo unapanda. Nadhani rafiki umenielewa. Sasa kesho tutaendelea kuangalia namna ya kutegemea ufalme wa Mungu kwa 100% na system inafanyaje kazi. Kwa hiyo tutaanza kuvifunga vitu vyote pamoja, utaelewa. Na kuhakikishia mafundisho haya wiki mbili ni ya kurudia kusikiliza tena na tena na tena na tena. Ninajua utafanya uamuzi ulio bora.
Ninajua injili ya Kristo itazidi kusonga mbele kupitia katika redio, na mwezi huu ninakutegemea wewe rafiki, kwa maana naamini Mungu amesema na wewe na ameachilia neema juu yako. Hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.